Mashindano au mwendelezo wa mashindano ya NCBA Golf Series ni mashindano ambayo yanafanyika katika nchi nne, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Na katika nchi hizi nne kila nchi inakuwa na mashindano katika viwanja mbalimbali. Kwa hapa Tanzania tumeshafanya mashindano haya Lugalo, Arusha, Gymkhana Club na leo tuko Dar es Salaam Gymkhana Club. Sasa bingwa atakayepatikana wa Tanzania katika kila kiwanja atakwenda kushindana na mabingwa wengine kutoka nchi za Afrika Mashariki pale Uganda, pale Nairobi katika fainali. Nzuri kwa sababu mashindano ya gofu yanakutanisha wachezaji mbalimbali wa gofu, yanaibua vipaji na kuweka michezo katika tasnia nzuri. Unafahamu sasa hivi Mheshimiwa Rais ameimarisha sana sana michezo. Kwa wanavyotokea wadau kama NCBA kutusaidia kufanya mashindano kama haya ni namna moja ya kukuza huu mchezo wa gofu na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na maono ya Mheshimiwa Rais. Na mashindano kama haya yanatupa wachezaji wengi zaidi wapya, wazuri, chipukizi ambao baadaye wataenda kulitumikia taifa. Mashindano yamekwenda vizuri, maandalizi ni mazuri sana, watu wamejitokeza kwa wengi, zawadi zimeandaliwa vizuri. Kama Watanzania tutegemee shindano bora zaidi, tutegemee kuibua vipaji vingi zaidi, lakini tutegemee kupata wakilishi wazuri kule Nairobi kwenye fainali.
My name is Claver Serumaga. I'm the CEO of NCBA Bank here in Tanzania. I'm very happy to be here, and today we are having our second NCBA series here in Tanzania. As you know, our first NCBA series for this year, 2024, was held in Arusha, Gymkhana. This is our second NCBA series golf tournament. As you know, the NCBA series golf tournament is an East African tournament. We are hosting it in Kenya, Uganda, of course here Tanzania and Rwanda. The winner for today will be fully sponsored to represent Tanzania at the grand finale that will be taking place in Muthaiga, Nairobi, Kenya. To represent us in Tanzania. We already have one winner who is also going to represent Tanzania, who came from Gymkhana, Arusha. So today is an exciting day. I'm happy to see so many golfers. We have more than 140 golfers today. I'd like to thank all the golfers who've turned up in very large numbers to play today. And I'd like to commit that we as NCBA, the game of golf is our way of engaging with the community and showing that we care for the community that we are actually working with. My message to the, I think for me, first is to thank the golfers. Secondly, today we've seen top competition, very top competition. The course has been playing tough. We asked the competition organizers to make the course as tough as it can be so that we get the real winner. So everybody who's played today is a winner. The fact that you've managed to play and get some points, it means you're a winner because the course has been playing very tough. But those are the kind of challenges that we like to give to the golfers. I'd like to encourage you to continue training. Next year, NCBA Series will be back. Our next stop now will be the Tanzania Open, the NCBA Tanzania Open that will be taking place in November. I'd like to invite all the golfers to come and participate in that one.
Uwepo wa NCBA Series unaongeza chachu ya mchezo huu na mashindano haya yanatayarisha zaidi katika mashindano mbalimbali ya kitaifa, ya kimataifa. Kwa hiyo nawashukuru sana NCBA kwa kuendelea kushirikisha Tanzania katika michezo hii mwaka huu wa pili mfululizo, na tutakuwapo zaidi hapo. Kwa hiyo Watanzania pia naomba mje kucheza golf. Mwaka huu golf tunaipeleka mashuleni, kwenye shule za sekondari na primary katika mikoa yote yenye viwanja vya golf. Kwa hiyo kutokana na agizo la serikali, mchezo wa golf utashiriki katika mashindano ya UMITASHUMITA na UMISETA. Kwa hiyo kuwepo na mashindano kama haya yanasaidia kuongeza chachu ya mashindano na kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo tunapoanza kule mashuleni, tunahakikisha kwamba tunajenga, tunaupeleka mchezo kwa Watanzania wengi zaidi, na wale wadogo wachipukizi wale wa mashuleni, hao ndio wachezaji wakubwa wa kesho, kwa sababu tunataka kujipanga kiasi kwamba miaka 4 ijayo tuwe na timu ya taifa ya kwenda kucheza Olympic huko Marekani. Kwa hiyo sisi nafasi kubwa sana ya kujitayarisha, kujinoa kwa michezo kama hiyo, lakini vile vile kupeleka mchezo kwa watoto kama tunavyopania kufanya hivi mwaka ujao, itatuongezea nafasi zaidi ya kucompete katika hiyo level kubwa ya kimataifa. Kwa hiyo nashukuru sana waandishi habari kwa kuwepo wenu katika viwanja hivi kupeleka mchezo kwa Watanzania.
Miaka yote waandishi wa habari, michezo imekuwa ni mpira wa miguu tu, lakini sasa hivi golf inachukua headlines na nashukuru sana kwa uwepo wenu. Unaweza kuishi kwa level yote unayotaka, kwa level ya chini, kwa level ya juu. Ukitaka vifaa ambavyo ni vya gharama kubwa sana utavipata, ukitaka vifaa vya gharama ya chini ya kawaida ambavyo pia atakuwezesha kucheza utavipata. Na kwa kufundisha watoto, klabu zote ambazo ziko katika karibu na shule zimeazimia kufundisha watoto bila gharama. Unaona? Kwa hiyo tunaipeleka golf katika mashule, katika Watanzania wote bila kutumia. Kwa hiyo sio kwamba mchezo wa golf ni wa matajiri. Na tunahakikisha tuta demonstrate hiyo. Ukienda pale Lugalo utakuta watoto wengi sana wanacheza. Watoto wale wanazunguka kutoka Kawe wanacheza golf, na ukiangalia testimony tumepata kutoka kwa wazazi, watoto wanaocheza golf wana nidhamu nzuri, kwa sababu golf inafundisha ethics, inafundisha kuwa na nidhamu. Unaona? Watoto wanajua kucheza golf, wanafundishwa nidhamu, na tutafikia point ambapo watoto hao ambao watacheza golf vizuri zaidi tutawapa sponsorship ya kwenda kusoma zaidi. Kwa hiyo ngoja nirudie tena hapo kwamba sio hiyo notion ya kwamba mchezo ni wa matajiri, sio kweli. Mchezo wa Tanzania wote wanacheza, njoo pale Lugalo utakuta hata hapo utakuta vijana watu wengi wanacheza wa kutoka level mbalimbali ya kijamii.